Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu, ujambo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Najua zimepita wiki mbili bila kuzungumza nawe kwa sababu koo langu lilikuwa sio nzuri. Hata ingawa halijawa nzuri vile, nimeona ni vema niweze kusema nawe wakati huu kuhusu neno la muhimu sana katika Biblia. Basi kabla sijaongea juu ya jambo lolote, basi ningeomba tuweze kuwa na ombi fupi. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, sema na msikilizaji na mtazamaji. Neno lako liweze kutujenga ili tufanane nawe. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa kushirikiana nawe katika kujifunza neno ambalo linasema Mungu kuhusishwa na watu wabaya, ama Mungu kukubali jina lake litajwe na watu wabaya. Ndiyo, bila kupoteza wakati, nataka tuangalie jinsi Mungu alivyo, ama jinsi ambavyo Mungu kweli alikubali kuhusishwa na watu wabaya. Kwa kwanza tunamuona mtu aitwaje Ibrahimu. Ibrahimu, tunapoangalia katika maandiko tunaona ya kwamba Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu na alafu tena anaitwa Mungu wa Isaka na Yakobo. Katika Mwanzo sura ya 20 tunamuona Ibrahimu huyu ambaye aliitwa pamoja na Mungu, ama Mungu alikubali kutajwa kuwa Mungu wa Ibrahimu. Tukiangalia katika Mwanzo 20 tunaona Ibrahimu akidanganya mfalme ya kwamba yeye ama Sara ni dada yake. Alipotembea katika nchi ya Misri, kwa vile mke wake alikuwa ni mrembo sana, akadhani ya kwamba watu watamuua ili kumnyang'anya mkewe. Akakosa kuamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumlinda na kumuokoa asiuliwe kwa ajili ya mkewe. Basi tunaona jambo hilo ama kudanganya ni baya machoni pa Mungu, kwa sababu amri ya Mungu inasema ya kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Sasa hebu tuone Mwanzo 20 nasema Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesi na Suri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Sasa kwa njia nyingine, alipoenda huku mahali panaitwa Gerari, tunaona kabla hajaenda Misri, tunaona alipoenda Gerari anamdanganya mfalme Abimeleki ya kwamba Sarai ni dada yake. Na tunaona ya kwamba mfalme akamtoa yule mke wa Ibrahimu na akaenda naye ili kumfanya mkewe. Lakini usiku kabla hajamgusa, Mungu akamwambia, sikiliza wewe, huyu mke ni wa nabii, mrudishe usije ukafa. Mfalme akatetemeka sana. Kwa kifupi ni ya kwamba akarudisha Sara kwa mumewe. Hilo lilikuwa ni kosa Ibrahimu kudanganya mfalme Abimeleki ya kwamba mkewe ni dada yake. Na udanganyifu huo ungefanya atengwe na Mungu milele. Lakini mbona Mungu hakumtenga? Tunapoenda katika kitabu cha Yakobo sura ya 2, tunaona Ibrahimu Mungu akipewa jina na Mungu, ama tunaona Mungu akimpa Ibrahimu jina kumwita rafiki. Katika Biblia yote hakuna mtu aliyewahi kuitwa rafiki wa Mungu kabla ya Ibrahimu. Ama tangu Adamu mpaka Ibrahimu hakuna mtu mwingine Mungu alimuita rafiki isipokuwa Ibrahimu akamuita rafiki. Na Mungu akakubali yeye kutajwa pamoja na Ibrahimu kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, akakubali jina lake litajwe pamoja na Ibrahimu ya kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu. Tunamuona Musa Alipotumwa na Mungu ili kwenda kuokoa wana wa Israeli, aliulizwa na watu, huyu amekutuma ni nani? Yeye alisema ya kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mahali pengi katika Biblia inamtaja Mungu kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hata Waislamu wanajua hilo, maana Waislamu wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ismaeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lakini hilo hatulione kwa Biblia, ila kwa Korani lipo. Lakini kile ambacho nilitaka tukione ni hiki ambacho Mungu anakubali kusema yeye ni Mungu wa Ibrahimu. Angalia, enda pamoja nami katika Kutoka sura ya 3 fungu la 6 inasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafisa uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu anakubali kuitwa Mungu wa Ibrahimu. Sasa ni aje we Mungu unakubali kuitwa Mungu wa Ibrahimu, mtu aliyendanganya mfalme Abimeleki? Sio hilo tu. Sasa sitaki niongelee juu ya hilo zaidi, maana kila cha muhimu ni kutaka kujua ni kwa nini Mungu anakubali jina lake litajwe ama ahusishwe na mtu muongo. Tuondoke hapo sasa. Twende kwa mtu mwingine, Yakobo. Sasa kwa Isaka sina ushuhuda katika Biblia wa kuonyesha mambo ambayo Isaka alilaumiwa kwayo. Sioni. Labda baadaye itakuja kuona, lakini tangu nianze kusoma Biblia sijaona mahali ambapo Isaka analaumiwa kwa kuasi Mungu. Ndiyo. Sasa nataka tumwangalie mwingine, Yakobo. Si amesema ya kwamba akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sasa tumwangalie Yakobo, tuache Isaka, tumwangalie Yakobo. Yakobo katika Mwanzo sura 27 fungu 35. Nimesema Mwanzo 27:35, tunamuona Yakobo naye akifanya jambo gani? Tunamuona Yakobo akindanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau, na alijua kwamba yeye sio Esau. Inasema nini? Hebu niende mstari wa 35. Inasema akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi, alichukua haki yangu ya msaliwa wa kwanza. Sasa hapa ni Esau analalamika ya kwamba ndugu yake Yakobo ametoa urithi wake. Lakini ukianza kule sehemu za mwanzo mwanzo, utaona katika lile fungu la 11, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa papasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Sasa Yakobo amedanganywa na mama yake, lakini alikuwa na haki ya kukataa. Alikuwa na haki ya kukataa. Niende mstari wa 18 Mwanzo 27 inasema, akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau msali wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Sasa hapa Yakobo anadanganya baba yake ya kwamba yeye ni Esau na ni uongo. Sasa uongo huo pia ulikuwa ni kuvunja sheria ya Mungu na Mungu angejitenga naye. Lakini sasa kwa nini Mungu amekubali kuitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Mbona Mungu anakubali kuitwa Mungu wa Ibrahimu na Yakobo ambao wao wawili walikwisha ndanganya? Ehe. Sasa tuondoke kwa huyu. Baadaye tutakuja kuona kwa nini. Sasa tunamwona mtu mwingine anaitwa Daudi. Sote tunajua vema katika Biblia inaonyesha ya kwamba katika Samueli wa pili sura ya 11 fungu la 2 mpaka 27 tunaona Daudi akichukua mke wa Uria.
Kwanza alifanya mpango Uria auliwe ili amchukue mkewe. Na unajua Daudi alimuona mke wa Uria akioga, akatamani, akaona uchi wa yule mke unapendeza, akatamani mke wa askari wake. Na unajua yeye alikuwa na wake wengi, lakini akatamani mke wa askari wake na akatumana aletwe. Yes. Hali akijua kwamba huyu ni mke wa askari wake. Na unajua Daudi huyu ni mtu ambaye Mungu mwenyewe ndiye alimteua kupitia kwa nabii Samueli. Maana Mungu alimtuma Samueli kwa Jesi baba ya Daudi ili amtie mafuta kuwa mfalme. Amechaguliwa na Mungu. Lakini muone hapa, anatamani mke wa askari wake, akatumana akaletwa, akalala naye, akashika mimba. Alipojua kwamba hili litaleta aibu, akatumana Uria aletwe ama aje aende nyumbani mwake. Ndio. Uria na yeye hakutaka kwenda nyumbani mwake, akalala nje. Daudi akakasirika, akaona kumbe mke mimba atakapozaa, maana mumeo hajaenda kwake, huenda itadhaniwa ni mimi. Akatumana apelekwe mbele ya jeshi ili auliwe na maadui, ndiposa achukue mkewe. Angalia makosa mawili: kuchukua mke wa mwenyewe, kuzini naye, na kupanga Uria auliwe. Na kupanga Uria auliwe. Na ilifanyika hivyo, Uria akauliwa, Daudi akamchukua mke wa askari wake. Sasa iliendaje? Daudi amefanya makosa makubwa sana sana ya kuua na kuzini. Lakini sasa Daudi huyu Biblia inamtaja kama nani? Nataka tuangalie Biblia inamtaja kama nani? Enda pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura 20:30. Mathayo 20:30. Biblia inamtaja Daudi kama nani ama anahusishwa na jambo gani kuhusiana na Mungu? Mathayo 20:30 inasema, na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipasa sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mahali pengi katika Biblia Yesu anatajwa kuwa ni mwana wa Daudi. Mbona Yesu anatajwa kuwa ni mwana wa Daudi? Maana yeye alitokana na ukoo wa Daudi. Ni aje Yesu anatokana na ukoo wa Daudi, mtu muasi, mtu aliyeua na mtu aliyezini? Ni kwa nini? Haja yangu kuu ni kutaka tuone kwa nini. Mbona Mungu anakubali kuitwa Mungu wa Ibrahimu mdanganyifu? Mbona Mungu anakubali kuitwa Mungu wa Yakobo mdanganyifu? Mbona Mungu anakubali Yesu atajwe kuwa ni mwana wa Daudi? Mbona anakubali yeye atajwe kuwa ni mwana wa Daudi? Kwa nini? Hilo ndilo jambo la muhimu sana mwenzangu pamoja nami kujua. Kwa nini anakubali kutajwa kuwa ni mwana wa Daudi? Kwa nini? Mbona anakubali? Sasa jambo ni hili mpendwa, ni ya kwamba Biblia inamtaja Mungu kama upendo. Biblia inamtaja Mungu kama upendo. Biblia inamtaja Mungu kama upendo. Kwa nini? Upendo una maana gani? Biblia inatuonyesha ya kwamba, Biblia inaonyesha ya kwamba upendo unafunika wingi wa makosa. Upendo unafunika wingi wa makosa. Ndiyo. Sasa nataka tuangalie kwenye mafungu ya Biblia, tuone jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo mpana, ambao unaweza kufunika wingi wa makosa. Naomba nisome Mathayo 15:21 inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile. Naomba nirudie tena. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampasia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu mwanamke naye tena anamtaja Yesu mwana wa Daudi. Kwa nini? Ni kwa sababu watu walijua kulingana na Biblia, kulingana na ukoo alikotoka Yesu, ukoo wa Daudi. Ukoo wa Daudi.
Akatajwa kuwa ni mwana wa Daudi. Yesu akatajwa kuwa ni mwana wa Daudi. Lakini sasa Daudi ndio tumeona makosa yake. Lakini pia mahali pengine pia Mungu anamtaja Ibrahimu kama mtu anayependa kwa roho yake. Sasa ni aje Mungu anakuwa mvumilivu hivyo? Sasa naomba uende pamoja nami. Nataka tuangalie sifa za Mungu. Kwa nini anakubali kutajwa na watu wabaya? Kwa nini anakubali kuhusishwa na watu wabaya? Nitapenda tuangalie hilo na tena tuone lina maana gani kwetu, lina maana gani kwetu. Tutaanza na waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la kwanza inasema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la kwanza inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Kwamba tunaitwa wana, tunaitwa wana wa Mungu. Kwa nini tunaitwa wana wa Mungu na sisi ndio wale waliotenda dhambi? Maana Biblia inasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kwa nini Mungu anakubali sisi tuitwe wana wake na hali sisi wenyewe tumepungukiwa na utukufu wa Mungu? Hiyo ni katika Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3 fungu la 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu amekubali tuitwe wana wake, na ndivyo tulivyo. Sasa enda pamoja nami tena waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 8 inasemaje? Inasemaje? Yeye asiyempenda hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Kwa sababu Mungu wetu ni upendo, upendo wake ni mkuu, na upendo huu ndio unatuhesabu kuwa tu wana wake. Tunahesabiwa kuwa tu wana wa Mungu kwa sababu ya upendo alio nao kwetu. Ndiyo Biblia inasema tena nini katika Injili ya Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwamba aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Ndio Maombolezo 3:22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23 Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii hata kama tu wenye dhambi. Sasa tufanye nini? Sasa ni wajibu wako, ni wajibu wangu kumpenda Mungu, kumwamini Yesu kama mwokozi wangu, kwa sababu alinipenda. Maana Injili ya Yohana sura ya 13 inasema ya kwamba alitupenda upeo, hakubakisha upendo mwingine ambao hakutupenda nao, alitupenda upeo. Na sasa kwa kuwa alitupenda upeo, tufanye nini? Nasi tumpende. Na tutampendaje? Nitasoma tu mafungu mawili ndio nimalizie. Injili ya Yohana 13 fungu la kwanza inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu. Aliwapenda upeo. Yesu alitupenda upeo. Kumaanisha hakubakisha lingine, hakubakisha pendo lingine nje ambalo hakutupenda nalo. Ndio sasa kwa kuwa alitupenda, Mungu ametupenda, amekubali kuhusianishwa na watu wabaya. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha mimi, hata mimi kwa kumwamini Mungu ninatajwa kuwa mimi ni mtoto wa Mungu. Na sio hiyo tu. Angalia neema ambayo Mungu alimpa Ibrahimu. Kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu, Biblia inasema akamwamini Mungu na akahesabiwa haki. Na ndiyo sababu Wagalatia sura ya 3 fungu la 28 nasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi. Mungu alimwahidi Ibrahimu nchi iliyo bora. Sasa kama tumemwamini Kristo, tunafanywa wana wa Ibrahimu ili tupate kurithi Nchi iliyo bora na tupate kuishi maisha ya umilele. Ndiyo sasa mpendwa, sasa tutampendaje Mungu? Nitakutajia mafungu ambayo sina lazima kuyasoma yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 3 inasema kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake na kuona kwamba sio nzito. Lakini pia Injili ya Yohana 14:15 Yesu akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kama tunampenda Yesu, tutashika amri zake. Na kumbuka zile amri 10 Yesu ndiye aliandika. Yesu ndiyo Bwana. Unaona Yesu anaitwa Bwana. Bwana ni mtu aliye na sheria ya kutawala nayo. Sasa huyu Yesu ambaye ndiye Bwana, aliye na sheria ya kutawala nayo, aliandika amri 10. Ndiye anasema tukimpenda tutashika amri zake, na yeye ataomba Baba atatupa msaidizi. Masharti ya kupewa msaidizi Roho ni hatua ya kwanza ni kumpenda Yesu na kushika amri zake 10. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie wewe na mimi pia nisaidie tuweze kuwa waaminifu kama Ibrahimu. Alikuwa mkosaji, alipotubu Mungu alimsamehe. Daudi alikuwa mkosaji, alipotubu Mungu alimsamehe. Daudi alikuwa mkosaji, Yakobo alikuwa mkosaji, alipotubu akasamehewa. Hata Samson, hata yule mwanamke kahaba ambaye anaitwa Rahabu katika Waebrania sura ya 11, wote waliotubu Mungu aliwasamehe. Na kufanyia mwito ya kwamba jitoe kwake Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Muungamie dhambi zako na hakika utasamehewa na utahesabiwa haki na utaitwa kuwa mwana ama binti wa Mungu. Na Yesu akirejea na ufalme wake atakupatia nafasi katika ufalme huo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na akutendee mema. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji na mtazamaji mpendwa, msaidie pamoja nami tuweze kukuamini wewe Mungu Baba na mwanao Yesu, na tukubali Roho wako atawale mioyo yetu. Tusaidie pia kuzishika amri zako 10. Tunaomba tusaidie kuwa waaminifu katika maisha yetu yote. Dhambi ambazo tumetenda tukijua ama pasipo kujua, tunaomba tusamehe na ututakase ili utuhesabie haki bure. Naomba hayo nikiamini umesikia. Pia nikiombea msikilizaji na mtazamaji wa redio Tulisa ambayo inarusha matangazo haya, upate kumbariki na kumtendea mema, pamoja na wale watendakazi wa redio na mwenye kuanzisha redio, wote wabariki. Na Baba, yeyote atakayesikiliza ujumbe huu baada ya kurushwa katika redio hii Tulisa, ninaomba apate neema yako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha na yatabariki moyo wako. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Pia ukitaka nifundishe fundisho liingie kwa simu yako, naomba usubscribe.